Tamthilia ya Jua Kali imezidi kuwa ya moto kwelikweli, kwani mpaka hivi sasa imefikia hatua ambayo Semeni analazimishwa na mama yake mzazi aweze kwenda kujirahisisha kwa Patrick ambaye ni mume wa Regina. Kwa hiyo mama yake anamlazimisha kila siku kwamba ahakikishe anaweza kumpata Patrick na kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu huyo mama pia yeye mwenyewe anasema alikuwa anamtaka, lakini anamuonea huruma Enzo, kwa hiyo hataki mambo yawe mengi. Lakini wakati hilo likiendelea kwa upande wao, upande mwingine Idi anawaita ndugu zake, ambapo anamuita mama yake pamoja na mjomba wake na kuanza kuzungumza kuwa yeye amemmisi Semeni, kwa hiyo anatamani mke wake Semeni aweze kurudi. Lakini wakati akilizungumza hilo, mama yake pamoja na mjomba wake wanamclash na kumwambia kwamba hapana, achane na huyo na abaki na Sofia ili waendelee kutengeneza maisha yao mengine. Lakini Idi yeye binafsi yake anasema kwamba amemmisi sana mke wake Semeni, kwa hiyo hayuko tayari kuendelea kuona kwamba hakai naye. Lakini wakati huo pia Idi akimwaza mke wake, wakati huo huo pia Semeni naye alikuwa akimwaza Idi kiasi cha kwanza kumwambia hata mama yake kwamba yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na Patrick kwa sababu anampenda Idi. Kwa hiyo Idi na Semeni ni kama vile kuna namna wakawa wanafikiriana muda wote, kiasi kwamba Idi baada ya ndugu zake kuweza kumkataa katika hilo, akatoka na kwenda kwa Dazu, ambapo anamuomba Dazu aweze kumfanyia mpango wa kumfanya Semeni aweze kurudi. Lakini wakati pia hilo likiendelea, upande mwingine Ana pamoja na Davis wao wanakutana ofisini kwenye ofisi ya Ana, ambapo wanaleta mambo yao ya kimahaba kidogo. Lakini wakati wakileta hayo mambo, Ana anaingiza mada kuwa yeye anatamani kuachana na Diba na anamwambia Davis kwamba apange mpango wa kusababisha kivyovyote vile waweze kuachana na Diba kabisa kimahusiano. Kwa hiyo wanakuwa na mpango huo, lakini wakati Ana akilisema hilo, Davis anakataa, anasema hapana, hatuwezi tukafanya kitu kama hicho kwa sababu hatujui pia Diba anafikiria nini, lakini kama ni kuwa pamoja tutaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo siwezi tukafanya kitu kama hicho kwa sasa hivi. Lakini Ana anang'ang'ania kweli kweli na anasema kuwa anataka aende nyumbani kwao akaongee na Naira. Sasa sijui akaongee nini na Naira, lakini cha kwenda kuzungumza naye ni kitu ambacho kinahusiana na wao kuweza kuachana yeye na Diba. Kwa hiyo jambo hilo analikomalia kweli kweli na anasisitiza kuwa analifanya kwa sababu anampenda sana Davis. Kwa hiyo Davis anashindwa aseme nini na mwisho wa siku anaishia tu kusogeleana na kuanza kuleta mambo yao ya kimahaba. Lakini pia wakati huo huo pia hilo likiendelea, upande mwingine, upande wa Frank pamoja na Thomas, wao walienda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Maria, ambapo huko alipofika walianza kuibua kama tuseme kuanza kuyatibua mambo, kwa sababu Frank alianza kuzungumza juu ya Maria kuwa ni mwanamke muongo na ana elimu yake amewahi kuipata huko Kenya, ambapo amepata ngazi ya degree, lakini bado amekuwa ni mwanamke ambaye hatabiriki na anakuwa akizungumza uongo sana. Ikiwa yeye Frank amejitoa kwa mambo mengi, lakini bado Maria amekuwa ni mtu ambaye hawezi kuwa na shukurani, na hilo linamkasirisha sana. Frank anaamua kutaka kumpiga, lakini Thomas anawahi na kumzuia, huku yeye mwenyewe Thomas akibaki kushangaa hilo linawezekanaje. Maria anaamua kuchukua uamuzi wa kumpigia magoti Frank akimuomba radhi, na hapo ndipo Thomas akaamini kuwa kila anachokisema Frank kwamba Maria ni muongo na ameshafanya matukio mengi, hilo linaanza kuaminika kwa Thomas. Kwa hiyo